Yesu Kristo ni Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 30 neno la Mungu inasema, akasema, la Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Mstari wa 31 na wa mwisho, akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Haleluya, haleluya! Akaendelea kumwambia Ibrahimu, anaendelea kumbembeleza. Jamani, hata kama akienda huyu Lazaro alikuwa amekufa, hata kama akirudi huku duniani kuja kuleta zile habari ya kwamba huko jehanamu panatisha, kuna mateso, jamani, mimi nateseka, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jibu alilolitoa alisema kwamba wanao Musa na manabii, wanao manabii huko duniani, wanao watumishi wa Mungu, wanao wainjilisti, wanao wachungaji, wanao mitume, wawasikilize hao hao.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima, atatengeneza maisha yako. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Hata kama mtu angekufa akafufuka akaleta habari, kama wewe hauna moyo wa kuamini, hauna tu, hauwezi ukaamini. Wapo watu wao leo waamini habari za Biblia, Yesu amesema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi. Leo nakupa shauri, jioni ya leo mpokee huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.